السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ومصطفاه من عباده وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله جل جلاله: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Muumba wetu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuhusianeni ndugu zangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuyafanya aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale aliyoyakataza, kwani wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira, na watakaoendelea kufaulu hapa duniani na kesho akhira ni wale wamchao Mola wao kwa kuyafanya aliyowaamrisha na kujiepusha na aliyowakataza. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shaaban, mmoja wa miezi ambayo inapotufikia sisi Waislamu huwa tukiinusa harufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huwa tukimuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, tukiinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tukimuomba atuwafikie tuipate Ramadhani tukiwa salama, tukiwa na afya, tukiwa wazima, tukiwa na uwezo wa kufunga, na humwomba Mwenyezi Mungu atujalie ile Ramadhani mpaka imalizikapo tuwe tumevuna, tuwe tumepata yale mazuri ya Ramadhani, tuwe tumepata mambo yote ambayo yapatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuko katika mwezi wa Shaaban, katika juma la kwanza, na tayari harufu na upepo wa Ramadhani umeanza kutupiga, na twamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani salama salmini na tuweze kuifunga na kusimama insha Allah. Katika mwezi kama huu wa Shaaban kuna mambo mengi ambayo huzungumzwa. Huzungumzwa mambo yanayopatikana katika mwezi wa Shaaban, huzungumzwa Shaaban ndani yake kulitokea vitu gani, huzungumzwa watu wafanye amal gani ndani ya mwezi wa Shaaban, nini watu wakithirishe, nini watu wafanye sana, watu wakumbushane na kuhimizana nini. Utasikia maudhu kama haya misikiti mbalimbali inazungumzwa kwa sababu ni wakati wake. Lakini kuna na maudhu mengine pia utayasikia yakizungumzwa ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ya watu kuambiwa katika mwezi huu mutasikia kuna bid'a fulani, katika mwezi huu kuna jambo fulani halifai la uzushi, katika mwezi huu kuna hili na hili. Sasa huku kuna grupu moja na huku kuna grupu nyingine.
Hii ya huku inakwambia fanya haya, ndio ya mwezi huu wa Shabani. Hii ya huku yakwambia mengine yafaa, mengine usifanye, kwa sababu ni uzushi, yamezuliwa na haufai wewe kama Muislamu kufanya. Sisi ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tunataka tukumbushane baadhi ya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika huku kuzungumza kwetu. Wale upande wa huku wanaozungumza na wale wa upande wa huku wanaozungumza, sisi tunataka tuzungumze na pande zote mbili kulingana na mafunzo tuliofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, sisi Waislamu twaamini, twaitakidi itikadi isiyo na shaka kwamba Qur'an haikubakisha kitu. Qur'an imetubainishia mambo yote ya uhai, mambo yote ambayo twahitajia kuyajua Qur'ani imetubainishia. Kwa hiyo tunapokuwa na tatizo twarudi katika Qur'an, twarudi katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie Mtume alituelekeza vipi kulingana na hadithi zake na kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomea katika Qur'an, ametutajia katika hadithi zake, ni mtu kuzungumza katika dini hii ya Uislamu jambo asilolijua, kutoa fatwa, kutoa hukumu katika dini yetu, hukumu ambazo mtu hazijui. Hapo ndipo ambapo tunataka tupazungumze leo. Qur'ani, aya za sampuli hizi zimejaa, miongoni mwazo ikiwa ni aya tulioitanguliza kuisoma, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib. Mwenyezi Mungu asema musizungumze urongo kupitia ndimi zenu, musizungumze urongo. Mwazungumza urongo mukisema hadha halalun wa hadha haram, mwaharamisha mwahalalisha kutumia ndimi zenu bila kujua kwa nini mwahalalisha, bila kujua kwa nini mharamisha. Mtume aendelea kutusomea katika Qur'an, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, litaftaru ala Allahi alkadhib, mwahalalisha, mwamzushia Mungu urongo, wamzushia Mungu urongo hawafaulu. Mtume sallam katika Suratu Nahli ametusomea aya hizi, ikiwa wahalalisha na waharamisha, ila hali haukijui unachokihalalisha na kukiharamisha, wamzushia Mungu urongo na wamzushia Mwenyezi Mungu urongo, kama hawawezi kufaulu. Mtume amalizia akisema mata'u qalil, Mungu atawastarehesha kidogo hapa duniani, wala hum adhabun alim, kisha adhabu siku ya kiyama ya wasubiri kwa kule kuzusha urongo na kuzungumza mambo yasiyojua. Katika watu wakubwa ulimwengu huu ni wanazuoni. Wanazuoni hakuna anayefikia daraja yao awe atakavyokuwa, hakuna. Wao peke yake ndio ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewahusisha kubeba yale alowabebesha manabii. Wao peke yao ndio ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewahusisha kuitumikia dini yake, dini ambayo kwa ajili yake alituma mitume tele kuja kuisambaza. Wao peke yao wanazuoni ndio waliohusishwa, ndimi zao zikawa zatambua maneno ya mitumi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Daraja ngapi ambazo ulamai wanazo, ambazo tukiamua kuzitaja hapa itakuwa ni khutba nyingine hiyo. Lakini katika daraja hizi wanazuoni wafahamu kuwa wanalolisema wamtilia saini Mungu. Ni kama umeletewa makaratasi waambiwa tia saini kwa niaba ya Mungu, wewe ukasema haya makaratasi yafaa, ukatia saini kwa niaba ya Mungu. Kumbe ile saini unayotia ya kwamba yafaa, haujui kwa nini wasema yafaa, ukatia saini haifai, ukatia saini kwa niaba ya Mungu. Ukisema kwamba jambo hili ni halal, ina maana limehalalishwa na nani? Wewe au Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu. Ukisema hili ni haram, maana yake limeharamishwa na nani? Mwenyezi Mungu. Kwa kabla unasema kwanza uwe wajua unachokisema, ili usimzushie Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu urongo. Ndio utaona Mtume sallam alitubainishia kwamba utakuja fika wakati ilmu itapotea. Mtume katika hadithi sahihi alisema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri rijal, Mwenyezi Mungu haiondoi elimu katika vifua. Umelala wajua kila kitu, ukiamka hujui tena. Mungu haiondoi ilmu hivyo. Eti jana umesoma uka graduate, leo ukiamka zimepotea zote, kama vile hujakwenda masomoni. Mungu haondoi ilmu hivyo. Mtume asema, walakin yakbidhu alilma biqabdi alulama, Mwenyezi Mungu ilmu huiondoa kwa kuondosha ulama. Yani mara mwazika mwanachuoni huyu, mara kuna shekhe ankufa, mara kuna mwalimu amekufa, ndiyo ilmu inapoondoka hivyo. Mtume endelea kusema, hatta idha lam yubqi alima, Mwenyezi Mungu atakapowachukua wanazuoni ikafika mahala hakuna tena mwanachuoni, hakuna tena aliyesoma, watu wamekwenda juu juu, watu wametosheka kuvaa mavazi ya kidini, lakini kupiga magoti kusome hawataki. Ikifikia hapo, Mtume asema ittakhadha an-nasu ru'usa juhala, watu watakutafuta mashehe, viongozi ambao ni wajinga, hawajui kitu. Na wale wakiambiwa ketini nyinyi wanazuoni, taketi. Fasuilu, Mtume asema wataletewa maswali waulize, faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, watajibu bila kuwa wamesoma, watapotea wao na watapoteza watu. Jiulize ndugu yangu Muislamu, umewasikia watu wangapi leo wanaohalalisha na kuharamisha, wanaobidaisha kila kitu? Hii ni bida, hii halifai, kila kitu kwa wao. Ukimwangalia ule mtu amekwenda madrasa mpaka darasa la 5. Na mimi niliuliza siku moja katika khutba hapa, kipimo cha kusoma shule uambiwe umesoma nkipi? Mpaka tukwambie wewe umesoma shule ni ufike wapi? Nikauliza darasa la 8, nikaambiwa la. Nikauliza form 4, nikaambiwa la. University ndio kidogo utaambiwa yule amesoma, huku kwingine hamna kitu. Kwa nini shule tuna miaka mingi namna hiyo? Darasa la 8 umalize na chuo nini form 4, uende na chuo kikuu uhitimu huko, ndio sasa waonekana huyu ni mtu amesoma. Lakini chuoni madrasa darasa la 5 tu, wewe pia waweza kuzungumza katika hii dini. Yani wewe amtilia saini Mungu ovyo ovyo tu. Mwenyezi Mungu ahitajia watu kama wewe kumzungumzia katika dini yake. Au waona kuzungumza katika dini ni kitu rahisi, kuzungumza katika mambo ya dunia ndio mpaka usome sana. Kwa mambo ya kidunia yako ghali, mpaka usome sana, ya kimungu rahisi. Waweza sema tu hata sisi pia tunsoma chuoni bana, hilo jambo halifai. Ukiangaliwa mustawa wako si mustawa wa hata kupewa mtoto msome alif b. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anapotaka kuiondosha ilmu huondosha ulama, wakabakia wajinga, wajinga wakaulizwa wakajijibia. Na mtu yoyote ambaye kila swali alijua, kuna watu mashallah, kila swali jibu lake analo, kila swali ni mwenda wazimu. Hakuna ajuaye kila kitu ila nani? Mwenda wazimu. Ukiwa wewe ni msomi kweli, kuna mahala utafika useme hapa mimi sijui, wacha nikaangalie, wacha nikaulize, nitakujibu kesho, niulize siku nyingine. Mtu ambaye kila kitu akijua hapo hapo ni mwendawazimu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi, siku moja amejiliwa na bwana mtu amwambia, ya Rasulullah, ayul biladi sharrun, ama katika riwaya ayul biqa'i sharrun, ni mji upi ama ni kawanda lipi ambalo ndo shari zaidi katika mawanda yote, ni kawanda gani? Yule bwana alipomuuliza Mtume, Mtume akamwambia la adri, mimi sijui. Hakuchukulia mimi si ni Mtume Muhammad, mtaanzaje kumwambia sijui? Kawanda baya bana duniani ni kawanda fulani. La, amemwambia sijui. Mtume aketi, akajiliwa na Jibril.
Jibril alipokuja Mtume akamuuliza lile swali, ayul biqa'i sharrun, ni kawanda gani shari zaidi? Jibril akamwambia Mtume sijui. Jibril na yeye akakiri kwamba hajui. Kusema hajui ndiyo sunna ya kusoma, ndiyo sunna ya kwamba wewe waelewa nini unachoongea kuliko kwamba kila kitu wewe wajua. Saidina Umar alikuwa akisema mimi bora nikosee katika kusamehe kuliko nikosee katika kuadhibu. Yani mtu anijilie na kesi alafu nikosee katika kumwadhibu, nitakuwa namjibu nini Mungu na nishamuadhibu? Bora nikosee katika kusema bana, hapa mimi sioni kitu, hapa mimi bado sijajua hii kesi ni hukumu vipi, kwa sababu kwa Mungu niko salama kuliko nifanye alafu baadaye niwe nimekosa nijute katika nililofanya. Jibril amwambia Mtume na mimi sijui. Jibril akaenda famakatha ma sha Allah, akaketi muda aloketi. Siku hiyo akamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wakumbuka uliniuliza ni kawanda gani shari zaidi? Mtume akamwambia nakumbuka. Akamwambia nilikwenda nikamuuliza Mwenyezi Mungu na mimi Mwenyezi Mungu akanambia aswaquha. Ndio ile riwaya khairul biqa'i almasajidu wa sharrul biqa'i alaswaqu. Makawanda bora duniani misikiti, hakuna uwanja utakaosimama mtukufu kama msikitini. Makawanda bora ni misikiti na makawanda mabaya ni masoko. Lakini tunapopata kasisi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisema sijui, na Sayyiduna Jibril naye akasema la adri. Wote wakalichukua jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na haya yanatoka katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiseme usilolijua, kwa sababu utaulizwa macho yako, utaulizwa ulimi wako, utaulizwa masikio yako, kila kitu utaulizwa. Kwa kama ulimi ulisema jambo na haulijui, ulisema jambo hauna uhakika nalo, basi utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nafikiri sote twajua kuhusu mitandao ya kijamii, sote twaelewa hii mitandao hivi sasa twaiona imesahilisha kusoma, lakini imeleta matatizo katika kusoma. Hivi leo twaweza tukatengeneza grupu hapa msikitini sisi katika WhatsApp, tutengeneza grupu ya Masjidul Abidin. Ile grupu ndani yake ikawa hakuna mwanachuoni hata mmoja, hakuna msomi hata mmoja. Na ile grupu ikawa watu waulizana mambo ya kidini na wajibiana basi. Hasa swali, anayejibu nani na amezitoa wapi? Na wewe wajua hapo azitoa ni mahala salama? Wajua aliyezitoa ni mtu ambaye alikuwa Muislamu ama amejifanya Muislamu? Wajua pale palipotolewa yule mtu wakati akisoma alikuwa na historia gani katika kusoma kwake? Je, alifukuzwa? Je, alikuwa na tarikhi mzuri? Alikuwa akijitahidi ama alikuwa mvivu? Ama wewe wajichukulia chukulia tu kwa sababu kumeandikwa amesema imam fulani, amesema sheikh fulani, tayari wewe wabeba wasambazia mwingine. Haya yote twayaona katika mitandao. Kumekusanywa fatwa kwa maneno mengi, uharamu wa kufunga Shaabani. Alafu amesema imamu huyo, akasema choni huyo, akasema imamu huyo, alafu pale chini waandikiwa na Kiswahili, manake hata kama hukusoma Kiarabu uelewe Kiswahili. Ukishasoma waona haya mazuri, wamrushia mwenzako, wayajua yalipotoka, wamjua yule aliyejibu ni nani. Lazima tuwe macho ndugu zangu Waislamu. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tusiseme mambo ambayo hatuyajui mambo yale. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ile siku wale maswahaba walipomwamrisha mwenzao aoge na hawajui yale, wamekwenda katika vita, wamepigana, yule sahaba mmoja ameumizwa katika mapumziko, ili waendelee siku ya pili na vita. Yule sahaba alipolala akaota, akapatwa na janaba. Kiamka usubuhi ana janaba, akaanza kuambia wenzake, jamani, mimi nina janaba. Wale wakamwambia oga. Akamwambia, lakini haya majeraha nilionayo nikioga maji yaweza nidhuru. Wakamwambia hakuna njia, lazima uoge. Wakamlazimisha kuoga, wakamlazimisha mpaka akaoga. Alipooga akafa. Wale waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda kumwelezea, ya Rasulullah, kumetokea hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema, qataluhu qatalahumullah, wamemuua wao ndo walommaliza ndugu yao. Mtume akawa yasema, ala saalu idha lam ya'lamu, kwa nini wasiulize jambo kama hawajui? Fa innama shifaul ayyi sual, kama hujui uliza. Kwa nini ujijibie mambo ambayo huyajui? Mtume akasema ilikuwa yatosha, wamwambie afanye hivi, achukue mchanga afanye. Akafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kujijibia kwa kumlazimisha mwenzao mambo, akafa. Mtume asema wao ndo walomuua. Mtume ayazungumza haya kusema wao ndo walomuua, na hao wanaoambiwa wamemuua masahaba, hawa wanaambiwa ndo waliomuua ni watu wamekwenda katika jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini waseme jambo ambalo hawalijui? Kwa sababu gani? Na ndio matatizo tunaokumbana nao hivi sasa. Tumekuwa wengi wasemaji, tumekuwa wengi waongeaji. Mtu akiona upande wa hii dunia maisha amempiga chenga, basi tayari huingia katika masala ya kidini. Na tumepewa nyoyo nzuri sisi watu wa pwani. Mtu akivaa kanzu na kofia, pengine akatokea na kilemba kama changu hichi, oh, hata ukisimama stage utaitwa maalim, utaulizwa maalim huendi. Sasa ile kwamba tukimwona mtu amevaa tayari huyu maalim, huenda tukachukua watu tukawafanya mamaalim na si maalim, tukawafanya watu maustadhi, kumbe maustadhi ustadhi ni watu warongo warongo, ni watu wamekaa mipango mipango, ni watu kwanza matumbo yao, ni watu kwanza wa binafsi. Tukawafanya hawa ndo waliosoma, hawa ndo mabwana wakubwa, wakatuhalalishia wakatuharamishia, kisha ikawa yale wanaoyasema ndo sisi tunaoyashika. Siku moja al-Imamu Malik radhiallahu anhu asema, nimekuja kuelezewa na bwana anayeitwa Rabi'atur Ra'i ibn Abdurrahman. Asema Rabi'atur Ra'i, siku moja kuna mtu ameingia kwake, kuna mtu aliyempa habari Imam Malik. Huyo mtu amekwenda kwa Rabi'atur Ra'i, akifika akamkuta Rabi'a yualia, akaanza kumuuliza Rabi'a, ma yubkik, ni jambo gani linalokuuliza? Je, umepatwa na msiba nyumbani kwako? Rabi'a amwambia la. Je, kuna kitu gani kilichotokea? Rabi'a amwambia kilichotokea, istuftiya man la ilma lahu al-yawm, leo amekwenda kwa fatwa, amekwenda kuuliza masuala ya kidini mtu ambaye hana elimu, na akayajibu. Basi amekwenda ulizwa masuala ya kidini mtu ambaye hana elimu, hili ndio lilinizalo. Mwisho asema baadhi ya watu wanaojibia katika dini leo, wala baadhu man yufti al-yawma ahaqqu bisijni min as-surraq, asema baadhi ya watu wanaotoa fatwa leo wanastahili kutiwa jela haswa zaidi ya wanavyostahiki hizi kutiwa jela. Yule mwizi akitiwa jela amemwibia mtu tu, akitiwa jela waiharibu dini ya Mungu. Nani anastahili zaidi kutiwa jela? Asema leo kuna watu wafaa wafungwe kwa sababu wanaichafua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona ni hatari kujisemea katika dini ya Mwenyezi Mungu hajui. Masahaba alikuwa mtu akiulizwa swali alirusha kwa mwenzake, yule likifika alirusha kwa mwenzake. Mtu atamani kutokea atakayelijibu kumziba yeye. Umar ibn Abdul Aziz khalifa alikuwa akiulizwa swali humwambia yule anayemuuliza, wataka kuufanya mgongo wangu ndiyo biriji ya wewe kupita siku ya Kiyama? Yaani siku ya Kiyama ukifika ukiulizwa useme alionambia mfanye ni fulani, ama alionambia haifai kufanya ni fulani, nishikwe mimi nilazwe, wewe upitishwe juu ya mgongo wangu uende peponi, mimi nibaki kwenye makosa. Tafuta mwingine umuulize, mimi sitaki kuufanya mgongo wangu biriji la kukuvukisha wewe kwenda peponi. Watu walikuwa wakiogopa kujijibia katika masala ya kidini. Yule Sayyiduna Abdurrahman ibn Mahdi asema siku moja tulikuwa mbele ya Imam Malik, akaja mtu kuja kumuuliza Imam Malik. Yule mtu akifika akamwambia, ji'tuka min masirati sittati ashhur, mimi nimetoka safari ya miezi 6 naja huku kwako tu, mimi na miezi 6 niko safarini. Hamalani ahlu baladi, watu wa mji wangu wamenibebesha maswali nje nikuulize, na alhamdulillah nimekupata, nataka nikuulize maswali. Imam Malik akamwambia uliza.
Akamwanzia swali la kwanza Imam Malik sijui, swali la pili sijui, swali la tatu sijui, swali la nne. Bwana, maswali yote Imam Malik akamwambia la adri, sijui. Yule bwana akashuka kana kwamba amekwenda kwa mtu anayejua mambo yote duniani. Kuna watu wanadhana hizo, huyu ajua kila kitu, na tumesema ambaye ajua kila kitu ni nani? Mwenda wazimu. Imam Malik akamwambia sijui. Yule bwana akamwambia nikirudi kule kwetu mwambieje? Ni wajibu nini? Akamwambia ukifika waambie watu wa mji wako Malik amesema sijui. Watakuambia nini? Nenda waambie nimesema sijui, kwa sababu anayeogopa kusema sijui huyo ndio yuko kwenye hatari kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Imam Malik ambaye asema waambie watu wako sijui, huyu ndio alokuwa akisifu akisema sikuanza kujibu maswali, sikuanza kutoa fatwa mpaka kuna watu 70 katika watu wasomi walikuwa wakinambia Imam Malik jibu, Imam Malik toa fatwa, we sasa wastahili. Yani ulama karibia 70 wakimwambia we tayari. Huyo alioambiwa tayari na ulama zaidi ya 70 asema sijui. Mimi na wewe hata mmoja hajatuambia, na kila kitu twajua. Maajabu makubwa sana. Kila kitu sisi twajua na hatujaambiwa na hata ustadhi alotusomesha hajakwambia we jibu, ule mwalimu wako mwenyewe, lakini kila kitu wajua. Imam Malik asema ma aftaitu hatta shahida li 70 min ahli ilmi, sikuanza kutoa fatwa mpaka wakanishuhudulia wanazuoni wenye elimu zao zaidi ya 70, wanaambia we jibu, na wasema sijui. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni hatari. Sisi tuko katika mwezi ambao kuna mengi mazuri yafaa yaelezwe, lakini tutakuja sikia kwamba hayafai. Tutakuja sikia kwamba mambo yale ni haramu. Anayesema ni haramu na aseme, lakini ajue kwamba yuko katika hatari kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo yule mmoja al-Imam Sha'bi amefuatwa akaulizwa maswali akasema sijui. Yule bwana alomuuliza akamwambia, ala tastahi, huoni haya wewe? Antakula la adri, wasema sijui, huoni haya? Wa anta faqihu al-Iraq, wewe ndiyo faqih, mwanachuoni mkubwa wa hapa Iraki. Leo tutakuuliza maswali wasema hujui, huoni haya? Al-Imam akamjibu akamwambia, lakini utambue malaika hawakuona haya. Mwenyezi Mungu alipoambia ambiuni asma'i haula, naambieni majina hawa, ulimwambia Mwenyezi Mungu nini? La ilma lana illa ma allamtana, hatujui sisi, twajua ulichotufundisha. Amwambia ikiwa malaika hawakuona haya kumwambia Mungu hatujui, mimi nione haya nini? Aliitwa Nabii Adam akafundishwa, anayejibu ni alosoma. Adam akafundishwa yeye, wa allama Adam al-asmaa kullaha thumma adhahum ala almalaika, kisha ndo akavileta mbele ya malaika, akamalaika vaitwa hivi, na hawajasoma, hajawaeleza vitu vile Mwenyezi Mungu. Hawakutaka kujionesha wao wajua, na ilhali hawajui. Walimwambia Mwenyezi Mungu hatujui. Akaambiwa Adam waambie. Adam amesoma, falamma ambaahum biasmaihim, Adam akataja majina ya vile vitu kwa sababu amesoma yeye, na anayesoma ndio ambaye anaweza kujibu masala katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika wakati wa kutaka kuonekana, kutaka kujulikana, kutaka umaarufu, kutaka kila kitu. Tuko katika wakati mbaya kama huu. Katika wakati huu wako ambao wako tayari kufanya lolote ili mradi kwamba watu watambue yeye amesoma. Na Waarabu ndo waliotupa ule msemo khalif tu'raf. Kama wataka watu wakujue wewe, fanya mambo kinyume kinyume. Watu wakisema twendeni hivi, wewe twendeni hivi, utajulikana tu. Watu wakisema jamanini msifanyeni, wewe sema msifanye, utajulikana. Lakini katika khutba yetu ya leo tumependa kutanabahisha kwamba ikiwa wataka kutia saini katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakikisha unalolisema una ujuzi nalo, umeliona katika maneno ya ulamai, umefungua katika vitabu vao, umelipokea kwa mashekhe zako kwa sanad muttasil, pamoja na masharti tele ambayo wanazuoni wameeleza. Ikiwa umeona ninaloulizwa hivi sasa silijui, Na elimu zetu ni hizi za kubambanya bambanya, elimu zetu ni hizi za ulimwengu wa makaratasi. Mwenye makaratasi ndio aonekana amesoma, na labda hajui lolote, mikaratasi tu ile. Ukiwa umeona hili mimi silijui, peleka kwa anayejua. Mbona mimi sijaona mgonjwa wa meno anayeumwa na meno ataka jino ling'olewe akaenda gereji? Mbona mimi sijaona kule gereji utang'olewa jino ama utakokolewa jino? Litakokolewa shekhe, ni mpaka uende kwa mjuzi wa yale mambo ya meno, ama sio? Mbona sijaona mtu akiwa shida ya simu, simu yake yamsumbua, akatoka nayo ile simu akaipeleka kwa fundi wa pikipiki, mtengeze simu yangu. Ataitengeneza nini ama atazidi kuivuruga? Kila kitu akipeleka mahala pake. Simu yako apate fundi mzuri, jino lako apate daktari mzuri, lakini dini ya Mwenyezi Mungu atakupate mtu ovyo ovyo akwambie atakalo, atakupate mtu ambaye humuelewi kitu wala maguu. Basi kila kitu chastahiki kiregeshwe mahala pake, kila kitu kipelekwe pale ambapo hapa ndipo penyewe. Huo ndio usalama kwetu na ndio usalama wa kuibakisha dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa haya tuliyozungumza, ikiwa ni mazuri, Mwenyezi Mungu atujalie katika waja wema, na ikiwa tumekosea basi ni upungufu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الجواد الكريم.